Katibu mkuu ameona maelfu ya wananchi na maeneo mengine wamemsimamisha, ameongea nao. Lakini kikubwa leo tulikuwa na mkutano mkubwa wa ndani wa kuongelea mambo yetu ya Chama cha Mapinduzi. Hapa tumefika uwanja huu wa Bombardier, umati huu ni mkubwa sana, hongereni sana. Tupo katika ziara katika mikoa mitano: Singida, Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Kikubwa katika ziara yetu tunaangalia uhai wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Leo tumekuwa na mkutano wa ndani, tumeongea mambo mengi ya kukimarisha chama chetu. Tumepokea taarifa ya chama, tumejiridhisha mkoa wa Singida ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Singida ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Katika vijiji 441 vyote ni vya Chama cha Mapinduzi. Katika kata 136, kata 135 za Chama cha Mapinduzi kasoro kata moja. Majimbo yote ya uchaguzi ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mkoa wa Singida hauna upinzani, ni mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mkiona watu wanakosa watu katika maandamano ni kwa sababu Singida wameamua watakwenda na Chama cha Mapinduzi. Mkimuona mtani wangu wa Ikungi anahangaika, zile ni stress kwamba mkoa huu ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakati mwingine sasa hivi hata shabiki wa Simba ukimshika bega anasema acha kichwa changu. Simba oye! Wewe umemshika bega anakuambia acha kichwa changu. Ni stress, tumekosa makombe. Kwa hiyo mkimuona anatukana, anaingiza ubara na Zanzibar, wanaendelea na maandamano, ni stress za kukosa ubunge na madiwani katika mkoa huu wa Singida. Kwa hiyo sisi tumejiridhisha kwamba CCM ni imara katika mkoa wa Singida kuliko wakati wowote, na tumewaasa ndugu zetu waliwahi kuonja sumu wasirudie kule, waendelee kuwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mbali ya uhai wa chama, tunaangalia pia maandalizi ya uchaguzi. Mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu. Maandalizi kupitia taarifa za chama mkoa, tunawapongeza, wamejipanga vizuri sana, na tuna uhakika ukifika wakati wa uchaguzi vijiji vyote katika mkoa wa Singida vitakwenda Chama cha Mapinduzi. Hivyo hivyo na mwakani kata zote zitaenda Chama cha Mapinduzi na ubunge. Lakini ile nafasi nyingine si mnaielewa? Ile ya rais ina la kusema. Nataka mseme nyie, ya urais ni nani? Ya urais ni nani? Samia mitano. Na sisi nataka niwaambie tu, CCM sasa hivi tunafanya kazi, tunajipanga kwa ajili ya uchaguzi. Wenzetu sidhani kama mmewasikia wanaongea hata swala la uchaguzi. Utasikia maandamano, katiba mpya, hali mbaya ya maisha. Halafu CCM ikishinda unasema wameiba kura. Sisi tumejipanga. Tuna wanachama milioni 9, hesabu za kawaida tu. Kila mwana CCM akiwachukua wanne ni milioni 36. Tumeshatoboa, tumeshinda uchaguzi. Hiyo ndio message. CCM tunachotafuta ni asilimia kubwa ya ushindi. Kwa Hiyo tumejiridhisha. Mkoa wa Singida muendelee kuimarisha chama chetu, tuendelee kuongeza wanachama. Na hapa katibu mkuu, naomba nitamke kuna wanachama 50 kutoka CHADEMA wanajiunga na Chama cha Mapinduzi. Wanachama hawa sio wa uongo uongo, ninao kwa majina. Wanatoka Singida vijijini, wanaongozwa na Elia John Sima. Alikuwa mwenyekiti wa CHADEMA wilaya, leo anarudi CCM na wenzake 50. CCM oye! Kwa ziara yetu hii imevuna CHADEMA 50 wakiongozwa na mwenyekiti wao wa wilaya, na utawapa kadi hapa za Chama cha Mapinduzi na watarudisha zile za CHADEMA leo leo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, lingine leo hapa tuna wanachama 50 wapya wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo hapa unaondoka ukiwa na wanachama 100 wa CCM. Ndio maana nilisema CCM tumejipanga. Sasa kama kiongozi wa Singida vijijini, mwenyekiti anang'oka na watu 50, kumebaki nini huko? Hivyo hivyo tutafanya na Ikungi, nako tutachukua wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, muendelee na kazi hiyo ya hamasa na kutoa matumaini kwa wananchi kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa ridhaa yako Mheshimiwa Katibu Mkuu, utatupa maelekezo, lakini tutawaita hapa, hatuna takwimu za uongo, watajitokeza, watapewa kadi, na wale wapya utatoa utaratibu wapewe kadi, watakuja hapa. CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, yameelezwa mambo mengi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Singida. La kwanza, mimi nilikuwa naibu waziri wa maji. Hapa nilikuwa naogopa kuja. Palikuwa na tatizo kubwa sana la maji. Mbunge ameeleza vizuri, mwenyekiti wa wilaya ameongea vizuri. Pongezi hizi zimwendee Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutatua tatizo la maji katika mji wa Singida. Lakini lingine, ilikuwa ni ndoto kwamba sisi Wanyiramba na Wanyaturu kuna ndege ya abiria itakuja kushuka hapa. Uongo kweli? Sasa zimepita awamu zote, Rais Samia ameamua kwamba Singida wawe na uwanja wa ndege, na inawezekana kwa sababu maisha ya watu Singida yamebadilika, uchumi wa Singida unabadilika. Nilisema sisi kwetu Iramba kulikuwa na matembe na watani zetu kulikuwa na matembe, lakini sasa matembe hayapo. Hawa wako tayari kupanda ndege. Singida oye! Mkoa wa Singida ulikuwa unasemwa ni mkoa wa masikini, lakini kwa takwimu zilizopo Singida inaenda kuwa mkoa mzuri wa mfano. Uchumi wa wananchi mmoja mmoja umebadilika, maendeleo yanaonekana. Alizeti, vitunguu, kuku, pale kuna alama mmeweka za mazao yenu, hongereni sana. Sasa mtu anapokuja kuambia hakuna maendeleo, hali ya maisha ni ngumu, muulize hali ya maisha ni ngumu, matembe yapo? Hakuna matembe. Maisha ni pamoja na wewe kufanya kazi. Kwa hiyo wananchi wa Singida nawapongeza kwa kufanya kazi kwa bidii. Mmeweza kushirikiana na serikali kubadilisha maisha. Kwa hiyo hawa wengine wataendelea kupiga kelele kwa sababu ni wajibu wao. Na hapa nisimame nikisema Chama cha Mapinduzi ni tofauti na vyama vingine, kwa sababu CCM ina mkataba na wananchi kupitia ilani ya uchaguzi. Hawa wengine wana wajibu kwa wananchi kwa sababu hawana ridhaa, hawana ilani. CCM ina mkataba na wananchi, na ndio maana hata majukumu yetu ni tofauti. Hapa zinaelezwa fedha zilizoletwa na Mheshimiwa Rais, lakini kuna watu wakiambiwa nyie mmewafanyia nini wananchi, watasema tumeitisha maandamano nchi nzima, tumefanya maandamano. Hiyo ni hesabu ya maendeleo. Mwingine atasema tumewaambia wananchi juu ya katiba mpya. Katiba mpya sio sawa na ugali. Huwezi ukaweka maji, ukaweka unga, ukasonga ikakamilika hapo hapo. Katiba mpya ni mchakato. CCM oye! Kwa hiyo niseme tutumie mipango mizuri ya serikali kuangalia fursa za kujiletea maendeleo. Hivi sasa serikali imeridhia mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu asilimia 4, 4 kwa 2. Tuwaombe, wakati wenzetu wakihamasisha maandamano, sisi tuhamasishe watu kupata mikopo. Sisi tuhamasishe watu kupata wenyewe mikopo, sio issue. Hapa nikisema atokee mtu anipe kumbukumbu yoyote, takwimu yoyote, tamko lolote la kiongozi wa CHADEMA aliwahi kuhamasisha vijana wapate mkopo, sitopata. Uongo kweli? Kwa sababu wanataka vijana wao waendelee kuwa maskini ili wakiambiwa maandamano waende kwenye maandamano. Sasa vijana wa CCM, UWT na jumuiya zote za chama tuhamasishe wanachama wetu wapate mikopo 10% inayotolewa na serikali. Hawa wenzetu hawana wajibu kwa wananchi wao. Chama cha Mapinduzi kina wajibu kwa wananchi wake. Sasa jambo la mwisho, tunapita kusikiliza kero za wananchi. Toka tumeingia jana tumesikiliza kero wananchi 35, na kero hizo tumezipatia majawabu. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wakuu wa mikoa yote nchini, wakuu wa wilaya, wakurugenzi kwa kutenga siku za kuwasikiliza wananchi hawa. Na hapa Singida muendeleze utaratibu huo. Lakini kikubwa sio tu kuwasikiliza, lazima tutoe majawabu, lazima tutatue kero zao. Hapo ndo maana kubwa ya kusikiliza kero za wananchi. Bila kufanya hivyo, kila kiongozi atakayekuja watasema tulisikilizwa lakini hatujapata majibu. Kwa hiyo pamoja na jitihada zinazoendelea nchi nzima, lazima kila kero ipatiwe majawabu. Mwananchi ajulishwe, jambo lako hili linawezekana, jambo lako hili haliwezekani, na kwa sababu yake ni 1, 2, 3. CCM oye! Ndugu zangu, mimi hapa nilikuwa naandaa mapito ya katibu mkuu ili aje awasalimie. Katibu mkuu, kabla sijakuita, tunaye mwenyeji wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, uje muinue katibu mkuu. Lakini pia katibu mkuu utanipa maelekezo, hawa wanachama tuwapokee sasa au wakati wewe uko hapa. Katibu wa mkoa.